Samia Suluhu Hassan, nilikupa masaa 72 utoe miili ya Wanakenya ambao uliwaua, utoe miili ya Watanzania ambao umewaua. Nataka nikwambie wewe na bwanako Yoweri Kaguta Museveni, mpango zenyu hazitafua dafu. Na yale ambao mnayopangia wananchi wa Tanzania, yale ambao mnaopangia wananchi wa Kenya, yale ambao mnaopangia wananchi wa Uganda, lengo zenyu hazitafua dafu. Tumeshawajua, tumeshajua mpango zenyu. Nataka nikwambie wewe Samia kwamba hiyo kiti ambayo umeikalia ni kiti ambaye marehemu Rais Mzee Mwalimu Kambarage Nyerere alipigania kwa hali na mali. Baada ya kuipigania akaitetea kwa nguvu zake zote, akapanga. Wewe unapangua. Hakuna kiongozi ambaye alikufa bila mali ya wananchi, bila kuiba rasilimali ya nchi, bila kuua wananchi wake kama Kambarage Nyerere. Wewe umetoka wapi? Umezaliwa na mama gani? Umezaliwa na mwanaume gani? Na je, ni mwanaume upi ambaye amekuoa wewe kama mke wake? Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Muda wako imefika, na mimi nimekupa masaa 72, umechukua kama utani. Trump amekupa masaa 72, na hii wiki Putin atatoa mwelekeo. Hujui dunia vile imekuzingira. Wewe unaona kwamba unakandamiza wananchi wa Tanzania kupitia kwa ushauri mbovu ya Yoweri Kaguta Museveni. Imefika wakati kama hutatoka kwa hiyo kiti kwa hiari yako, basi kuna nguvu itakutoa pasipo na kujua ni wakati gani, ni saa ipi, ni siku gani, ni mwezi gani na ni mwaka gani. Hautakula. Damu ya Wakenya ambayo umewaua Tanzania haitalala tu. Damu ya Watanzania milioni 10 ambayo umewaua ukawazika, Samia Suluhu Hassan, hautaona pepo. Umedharisha Waislamu dunia mzima. Hakuna kiongozi Muislamu ambaye amekuwa na madaraka Muislamu. Na Tanzania hakuna siku kiongozi Muislamu kama Ali Hassan Mwinyi aliua watu vile unavyoua watu. Haijaonekana katika historia ya Tanzania. Walakini nchi ya Kenya haijapata kiongozi Muislamu. Nchi ya Uganda haijapata kiongozi Muislamu.
Uongozi kwa Uislamu imepatikana katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania peke yake. Umedarisha umma ya Waislamu dunia mzima. Umedarisha umma ya wakina mama dunia mzima. Umedarisha uongozi kwa ujumla ya demokrasia dunia mzima. Haufai. Tuko na wakina mama wanaongoza bara la Europa. Hautawahi ukisikia sauti zao, hautawahi ukisikia wananchi wao wanalalamika. Wewe ni nani? Kwani wewe ndio uko na matiti kuliko matiti ya wakina wa mama wote duniani? Hata Bi Khadija hakuwahi kumruhusu mtume kumwaga damu ya wananchi wao. Kwa hivyo muda imefika, na muda imefika wa Kenya, wa Tanzania na Uganda. Muda imefika ya kugatuka kwenye muungano ya Afrika Mashariki. Heri wa Kenya wabaki wa Kenya, wa Tanzania wabaki wa Tanzania, Waganda wabaki Waganda, tuwe na undugu, lakini sio ndani ya muungano ya Afrika Mashariki. Passport ya East Africa tunafaa tu reject, tusitumie tena, kwa sababu haina nguvu, haina msingi, haina mwelekeo. Hatuwezi kubeba mkoba ambaye haiwezi kututetea kama wana East Africa. Haiwezekani. Hakuna umuhimu wetu sisi wote watatu, wananchi wa Tanzania, wananchi wa Kenya na wananchi wa Uganda kwa pamoja, kutembea na mkoba ambaye imeandikwa East African Community na haitupi dola nguvu, haitupi heshima, haitupi haki ya ubinadamu, inatukandamiza tu. Haiwezekani, haiwezekani. Wakati inafika, wakati inafika ambao sisi kama wananchi tutaamka tukatue hizi serikali za waasi, serikali ya Ruto, Kaguta na Samia Suluhu. Ewe Mungu tusaidie, ewe Mungu tusaidie katika mapambano, kwa sababu sisi tumebaki watoto yatima. Nguvu tuko nayo kwa sababu yako Mungu, uwezo tuko nayo kwa sababu yako Mungu, na nia tuko nayo kwa sababu yako Mungu. Mungu saidie Tanzania, Mungu saidia Kenya, na Mungu saidia Uganda.
Anajulikana kama Honorable Mosquito, ambapo sasa hivi anatafutwa na serikali ya Tanzania baada ya kutoa kauli kali baada ya kumtishia Rais Samia Suluhu. Honorable Mosquito anajulikana mwaka uliopita pia aliweza kumtishia Rais William Samoei Ruto akisema kwamba amempea masaa 24 aweze kujiuzulu ama atapindua serikali ya William Samoei Ruto. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Honorable Mosquito. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema. Asante sana kwa wakati wako.